Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katika jambo muhimu sana ni mwanadamu kujijua na kuwajua na watu wengine pia ni muhimu. Lakini kujijua matatizo yako, namna gani utayatatua na nini shida yako inayokufanya ukwame ni kitu muhimu sana. Ziko njia nyingi sana na ziko ilmu nyingi sana za kuweza kujua hayo mambo, na leo nataka nieleze kidogo hapa baadhi ya vitu muhimu sana, halafu nitawaelekeza kwamba hivi vitu unaweza ukavipata namna gani. Kuna kitabu hapa huwa kimezoeleka sana kueleza hizi ilmu, lakini kwanza ngoja niwadadavulieni kidogo baadhi ya vitu ambavyo vilivyomo humu ndani navyoona kwamba ni muhimu wewe uweze kuvifahamu. Katika hiki kitabu ambacho nacho kizungumza hapa kuna mambo mfano wataka kufahamu. Hatusemi kwamba hii tunamvua Mwenyezi Mungu kwamba yeye Mwenyezi Mungu hajui au Mwenyezi Mungu ilmu ya ghaibu ni ya kwake, kwa hiyo kutaka kujua hivi ni shirki. La, hizi elimu zipo, lakini kama huzijui basi inabidi kama huzijui mtu ukae tu kimya. Lakini hizi elimu zipo na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua ghaibu, ila ameweka kanuni na mambo mbalimbali ambayo kwamba ukiyatumia unaweza ukafahamu. Mwenyezi Mungu ndiye anajua kwamba kesho itanyesha mvua au inyeshe, lakini kuna kanuni za utabiri wa hali ya hewa, na tunaona wakati mwingine kwamba akitabiri kwamba kweli, kweli kesho hali ya hewa, kesho kutakuwa kuna mvua, na kweli inatokea mvua. Sasa hizo ni elimu, ni elimu. Kwa hiyo mimi napenda niwaambie watu kwamba jamani, tubadilike. Yaani sio kitu shiriki, kila kitu bidaa, kila kitu shiriki. Hebu tuwe na vitu vidogo kama utabiri wa hewa ni mfano mdogo tu katika jamii yetu. Tujifunze hizi elimu kutaka kufahamu mambo mengi, lakini mwisho wa siku tuseme wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi. Ukitaka kujua mfano mwanamke huyu ana ujauzito, lakini je, ni mtoto wa kiume au wa kike? Siku hizi watu wanatumia mambo mengi, Sasa mimi nataka nifundishe kitu ambacho natumia kwa karatasi na kalamu. Hesabu jina la yule mwanamke, hesabu idadi ya jina la yule mwanamke na jina la mwezi ambao kabeba ule ujauzito katika mwezi wa Kiarabu, alafu gawa kwa 9. Ikibaki witri mtoto wa kiume, ikibaki shufaa ni mtoto wa kike. Hii ni elimu ambayo watu wengi mtu anaweza kapuuza kuona kitu kidogo, lakini hiki kina faida kubwa. Lakini pia unataka kufahamu pia habari za safari, man sa'alaka an safarat ihsab ismuhu wa ismu al-yawm. Unataka kujua safari yake, hesabu jina lake huyo mtu na jina la siku anayosafiri. Na baada ya kujumlisha idadi ya jina lake na idadi ya siku anayosafiri, gawa kwa 3. Wasqutuhum thalatha, ikibakia moja basi katika safari yake, safari hiyo kwanza, safari hiyo hata safiri, ikibakia moja hata safiri. Wa in baqiya ithnaini, ikibakia mbili safari yake ipo na ni nzuri. Wa in baqiya thalatha, na ikibakia tatu, yujadu bisafarihi adhiyatan, atapata matatizo katika safari yake, itakuwa na udhia mkubwa. Wallahu a'lam. Mwisho ndio tunasema hivi, wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Lakini hizi ni elimu. Sasa kujijua ni vizuri, ukajijua wewe ukoje, mambo yako yakoje na nini kinachoendelea. Kitabu hiki kimeandikwa lugha ya Kiarabu tu, hakuna kitabu cha Kiswahili katika hiki, ni lugha ya Kiarabu. Cha Kiswahili pia kipo, lakini sio cha hivi, ni kingine tofauti ambacho kinaeleza elimu hizi hizi, lakini sio hiki ambacho ninachokuonyesha hivi sasa. Sasa hiki kitabu wengi nyewe mnafahamu kitabu hiki kinaitwa Abu Mashar al-Falaki, kinauzwa sana hiki Abu Mashar al-Falaki. Sasa mimi nakuletea kikubwa chake hiki kina kikubwa chake ambacho utakuta kuna mambo mengi sana sana, mpaka hizi dawa kimeeleza hadi dawa hiki, kimeeleza hadi ilmu za Nabiullahi Daniel. Kuna nabii alikuwa anaitwa Daniel, zimeeleza ilmu zake humu ndani.
Hiki ndio Abu Mashara al-Falaki al-Kabiri. Hiki ndio Abu Mashara kubwa hii hapa. Hii ndio Abu Mashara kubwa. Hachileze Abu Mashara ambayo tunanunua sehemu kuna duka fulani sijui ni, hapana. Hii ndio Abu Mashara kubwa. Ni kuitaka kitabu hiki basi inshallah nitafute aweze kupata Abu Mashara ile ambayo unajua vitabu sasa hivi vinapotea. Vitabu vile vya asili vyenye mambo mazito vinapotea. Tunaletea vitabu ambavyo ni simple, ndio maana ukuta watu kwamba hawafanikishi mambo na hawana ule undani zaidi. Unakuta mabingwa wa zamani, mashekhe wetu walikuwa ni mabingwa wa zamani, wanaonekana ni mabingwa kwa sababu walikuwa na vitu vya asili. Tafuta kitabu ambacho ni asili kabisa, hiki kitakusaidia katika kazi zako inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh.